Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Tunataka tubonge sasa wale wanangu ambao wana ndoto za kufanikiwa, hususan za kupata fedha na za kubaki nyingi nyingi, si tu fedha zibaki nyingi nyingi na kuendeleza.
Ndio.
Unajua binadamu unaweza ukawa na fedha ya kutumia, wote tunatumia tu fedha leo tu, kesho hatuna, kesho kutwa hatuna. Hata leo yenyewe kama ingezi ikitokea imetokea tu ile kiaina, umeelewa? Lakini leo tunaye hapa mtaalamu wa masuala ya hisa na nini, uwekezaji na nini, atatupa elimu hiyo hapo.
Sawa.
Anaitwa Rebecca na anajiita Rebecca Bilionea. Rebecca, upo na fedha nyingi ama ni AKA tu? Watu wanaweza kata kama vipi bwana Rebecca, eh? Upete akisikia hivyo anaweza kaja akataka urafiki na wewe bwana. Una fedha nyingi?
Zipo za kutosha.
Kwa hiyo wewe ni bilionea kweli?
Kabisa. Yeah.
Sehemu mpunguze kidogo huko, afu Rebecca sogea mbele kidogo ili tusikize vizuri hapa. Okay. Na umezipataje fedha zako Rebecca?
Kwa kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Kazi gani unafanya ili upate mabilionea kama wewe?
Zipo nyingi, kazi, uwekezaji, biashara na kadhalika.
Okay.
Na bilionea wako wa aina nyingi. Unaweza ukawa bilionea wa keshi, bilionea wa maarifa, bilionea wa uwekezaji. Kwa mimi ni bilionea wa uwekezaji.
Wewe bilionea wa nini? Hapo sawa.
Upete alijua huyu ni bilionea cash.
Mabilioni mafedha yani ile nini wa uwekezaji. Na kupitia ubilionea wako wa uwekezaji ipo siku utapata fedha.
Kwenye uwekezaji kuna matunda. Moja ya matunda ni fedha. Ambayo inapatikana kwenye uwekezaji.
Okay.
Na uwekezaji upo wa aina nyingi sana. Unaweza ukawekeza kwenye mifugo, unaweza ukawekeza kwenye majengo, unaweza ukawekeza kwenye hisa, unaweza ukawekeza kwenye hati fungani au tunaita bondi na maeneo mengine.
Okay.
Kwa unachagua eneo ambalo wewe unadhani linafanyaje, linakufaa na linaendana na malengo yako.
Okay. Na wale wanaobeti pia huwa wanawekeza? Ule ni uwekezaji?
Sitaki kusema kwa haraka haraka kama ni uwekezaji au sio uwekezaji, kwa sababu kwa maana ya uwekezaji ni unaweka pesa, inatengeneza pesa nyingine, inazalisha kwa system fulani, inaleta pesa nyingine.
Okay.
Kama ndo mtindo unaofanyika ndo hivyo, unaweza kuita uwekezaji.
Na ndo wanajiita sasa wawekezaji. Sasa hivi kodi yao ni oya mwekezaji mwenzangu vipi? Zinatoka zinatoka. Sasa ndo maana nikakuuliza pia hao wanaobeti pia ni wawekezaji?
Sasa tunaweza tukawaita wawekezaji kama kweli anaweka pesa, inafuata utaratibu, inazalishwa, inazaa nyingine na nyingine na nyingine, tunaweza tukawaita ni wawekezaji.
Wewe unawekeza kwenye nini Rebecca, na unashauri watu wawekeze kwenye nini?
Mimi nawekeza hasa hasa kwenye maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ambalo ndio limechukua sehemu kubwa ya uwekezaji wangu ni uwekezaji kwenye hisa au tunaweza tukasema shares.
Okay.
Na uwekezaji mwingine nawekeza kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kama umewahi kusikia watu wanasema kuhusu UTT na kadhalika. So mimi nawekeza hasa hasa kwenye hayo maeneo mawili, lakini focus yangu kubwa kwa sasa ni uwekezaji kwenye hisa.
Na unafundisha watu jinsi ya kuwekeza?
Nani?
Yes, mimi ni mtaalamu wa masuala ya kufundisha kuhusu fedha na uwekezaji. Tunaitwa Certified Financial Educators, ambao nimekuwa certified na Benki Kuu ya Tanzania kama mtoa elimu wa masuala ya nini?
Okay.
Ya fedha.
BOT, pesa tu hizo.
Exactly.
Sasa hivi ni kama mna utambulisho huu, mnajigamba. Kulikuwa na changamoto fulani labda ndio maana ikawa BOT ikaingilia kati, ikabidi labda muwe certified sasa ili mtambulike rasmi. Kulikuwa na watu tu wanatoa elimu ovyo ovyo, eh?
Si unajua masuala ya fedha ni masuala fulani yako sensitive. Na bila utaratibu serikali ikaona kuwa kama unataka kujuncture kwenye hiyo eneo inabidi tukupe mwongozo. Ukitaka kutoa elimu, toa elimu hii na hii na hii na tuwatambue. Yani kwanza kabisa ni kutoa mwongozo, kwa sababu tunajua kuwa serikali inasimamia Tanzania nzima na sekta zote. Na vile vile inatoa miongozo na sera mbalimbali. Kwa kuliko watu kufanya vitu randomly, lazima wapewe mwongozo. Unapotaka kutoa elimu ya fedha lazima ufuate kitu hiki na hiki na hiki. Lakini cha pili ni kuwatambua.
Ndio.
Kuwa tunatambua Tanzania tuna watu 50 ambao wanatoa elimu ya masuala ya fedha na uwekezaji. Ili kama chochote kikitokea kunakuwa kuna nini? Kuna sehemu ambayo tunataka, yes.
Sasa bilionea wa uwekezaji, mimi natamani kujua mwamko kwa vijana juu ya elimu ya uwekezaji.
Yes.
Vijana wanajitokeza kufundishwa ama vijana bado ni wagumu kuelewa nini maana uwekezaji?
Mwanzoni mwa mwaka huu nilipata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa wataalamu na mmoja wa wafanyakazi na mmoja wa viongozi wa kampuni inaitwa Dar es Salaam Stock of Exchange ambayo inadili na kuuza na kununua hisa. Akawa amenipa takwimu akisema kwa miaka hii mitatu kuanzia 23, 24 na 25 mwamko wa vijana umeongezeka tofauti na miaka ya nini ya nyuma. Na vile vile kwa experience yangu ndogo, nina kama miaka miwili, miaka mitatu nafundisha masuala ya fedha na uwekezaji. Asilimia kubwa ya watu ambao nawafundisha ni vijana. Kwa naweza kusema vijana kwa sasa mwamko wao umekuwa mkubwa tofauti na zamani. Lakini bado kuna ile ana uhakika, hana uhakika. Ndio maana mimi nipo, ndio maana sisi tupo ili kuonyesha, kuwaelimisha na kutoa uhakika kwa hichi kitu ni legit, hichi kitu ni halali, naweza nikawekeza pesa nikapata return au ndo nitapigwa.
Na huwa mnawafundisha kuhusiana na usimamizi wa fedha?
Yes. Waga mimi napendaga kukufundisha kabla sijakuelekeza kuwekeza kwenye hisa, kwa sababu nimesema maeneo ya uwekezaji ni mengi. Na hisa ina namna yake nzuri ya kuwekeza, na hisa ina taratibu zake za kufanyaje, za kuwekeza. Moja ya kitu ambacho waga nawafundisha, ukitaka upate mafanikio kwenye uwekezaji wa hisa inabidi uwe na malengo ya muda mrefu. Ukiwekeza kwenye hisa ni kama umepanda mbegu ya embe. Embe angalau, Sasa kama umepanda mbegu ya embe, utegemee kuwa umepanda mbegu ya embe leo, kesho ukataka kuifukua.
Kuna miaka kadhaa kwa kuja kupata embe. Yes.
Kwa kabla sijakuelekeza nikwambia anza kuwekeza kwenye hisa, nitakwambia hivi kuwa hisa ni kama embe, hisa ni kama umenunua kiwanja uko porini. Kwa ukiwa unategemea hii sehemu inaweza kufanyaje ikaendelezwa, inaweza isiwe leo, inaweza ikawa miaka miwili, miaka mitatu na kuendelea.
Na kuendelea.
Kwa kitu cha kwanza, kama umeshajua kuwa uwekezaji wa hisa angalau niwe na malengo ya muda mrefu, utakiwi kuweka hela ambayo utahitaji ndani ya muda
Ndio. Mfupi.
Wewe nani amekupa hiyo michongo mpaka ukajiingiza huko, Rebecca?
Kwanza kabisa wanasemaga charity begins at home. Mimi nimeanzia nyumbani.
Mashua nini?
My dad, babangu mimi alikuwa ni anawekeza. Kwa from the beginning tangu nakuwa, babangu mimi alikuwa anawekeza hisa za T-bill za nini za nini. Kwa nilikuwa naona. Then kitu cha pili ambacho kilichonisukuma ni wanasemaga changamoto ni fursa. Niliwahi kukutana na changamoto hapo katikati. Nikasema aha, kumbe natakiwa niwekeze.
Sasa hapo kuna mwamba yupo geto hapa amesikia, aliposikia maidadi atasema ni wale wale.
Rebecca wakishua, wewe unamuonaje?
Yani ni zile zile na nini. Hem, tupe elimu hiyo ya hisa. Ni kwa mtu yoyote anaweza kaekeza na akaja na matokeo mazuri.
Okay.
Inawezekana hivyo?
Inawezekana kwa mtu yeyote kuanza kuwekeza, kwa sababu kuna kampuni moja ambayo iko ndani ya soko la hisa Dar es Salaam, hisa moja inauzwa shilingi 230.
Okay.
Hisa moja, na kwa utaratibu unatakiwa ununue hisa angalau 10. Kwa ukichukua 230 mara 10 ni kama 2300.
2300.
Sasa nataka sasa utupe somo kwa lugha nyepesi na rahisi tu kabisa. Maana mtu mwingine akisikia stories za hisa na nini, kama zile taarifa za sokoni na nini, wengine anaona sio michongo yangu, kama haelewi, kama ni lugha kama haieleweki vile. Tunashukuru kwanza sasa hivi mnavyofanya, tunaona kwa mitandao mpo wengi na watu wanashawishika, na hata wengine kabisa wakisikia wanasema bwana, mimi biashara siwezi, ni bora niwekeze tu kwenye hisa huko, mchongo utakuja kujipa mwenyewe. Natafuta tu labda milioni 50, 20 naidumbukiza huko, najua baada ya miaka 10 ama mingapi mbele itakuwa fresh. Sasa hem, tupe hilo somo hilo Rebecca. Anza, hisa ni nini, nawekeza vipi na napigaje mpunga kwa yule ambaye kabisa anayo hela yake ameiweka, hahitaji, kwa sababu kwanza mara kwanza unatoa elimu ya fedha kwamba hahitaji kesho wala kesho kutwa. Mimi kwa mfano nina milioni 5 ama 10 nataka niiweke huko kwenye hisa, naanzia wapi na nitapataje faida? Tuanze.
Kwanza kabisa swali zuri sana na la kuanzia zuri. Niliwahi kumsikiza mtu mmoja anasema naomba unieleweshe kuhusu hisa kama mtoto wa darasa la pili.
Ndio.
Okay. Okay.
Sasa huyo bora la pili, sisi kama chekechea.
Okay. Hisa ni sio neno gumu, sio kitu kipya, ni kimewekwa tu, kuna namna kimewekwa mpaka watu wanakiogopa. Hisa ni biashara. Yaani ukisikia hisa waza kuhusu biashara.
Okay.
For instance, mimi na wewe Halid tukaungana tukasema tunataka kufungua biashara ya kufuga kuku. Biashara yetu inahitaji
Na hiyo ni nzuri kwa sababu ni bora ufuge kuku. Yupo mwamba anafuga ndevu Mbeya, Osiacheo. Ni biashara yake haieleweki kabisa.
yes. Yes.
Twende, tumeamua tufuge kuku.
Mimi na wewe tumeamua tufuge kuku na mtaji wetu labda ni milioni 50. Kwa Au milioni 20. Tuassume milioni 20.
Sawa.
Kwenye milioni 20 mimi nitatoa milioni 10 na wewe utatoa milioni 10, inakuwa milioni 20.
Na mimi 10.
Tunafanya biashara.
Ndio.
Maana yake sasa hiyo milioni 10 yako na milioni 10 yangu, maana yake mimi nina hisa za milioni 10 kwenye hiyo biashara yetu na wewe una hisa za milioni
10.
10 kwenye biashara.
Maana yake kwenye asilimia mimi na 50 na wewe una 50.
Na
Sasa ndio maana kuna mwamba anajisifu kwamba ile kampuni fulani mjini nina hisa zangu. Kwa hiyo ameweka kwenye hiyo bilioni 1 iliyowekwa pale, yeye
Ehe, ehe,
Ana asilimia zake ndio.
ameweka milioni 5.
ehe.
Okay, sasa hapo tumeelewana hisa hiyo.
Yes.
Umiliki baada ya kuweka kidogo kijimtaji na wewe.
Umiliki wa kampuni, yes.
Sawa, twende.
Kwa ukisema tumefungua kampuni, kiongozi pale akasema hivi, na mimi nataka niingie kwenye nini? Kampuni
Kampuni.
Kampuni.
yetu. Anatoa hela, si tunabadilishia nini? Hisa. Kwa mimi kama nilikuwa na 50 na baki na 30 nampa 20. Kwa tunakuwa wamiliki wangapi?
Okay.
Watatu.
Watatu ufugaji wa kuku.
Exactly.
Emrudia tena pale kwenye kama mimi ni nini na nini?
Mimi na wewe tumefungua kampuni 20, 100%,
Mimi 10 na wewe 10, tuna hisa kampuni yetu.
50-50.
50 50, asilimia.
Ndio.
Kwa tunaweza tukawa tuna sababu labda tunataka kukuza mtaji, umeelewa?
Yes.
Tumepata tenda maeneo mengine hatuna nini mtaji wa kutosha. Tunataka fanyaje tupate mtaji. Njia ya kwanza tunaweza tukafanyaje tukaenda kukopa, au njia nyingine tunasema tunauza hisa zetu.
Zetu.
Kwa mimi na 50% na wewe una 50%. Tukakubaliana labda mimi mmoja nitoe 30% zangu, nizitoe kwa mtu mwingine.
Okay. Kwa yule kule.
Kwa yule akitaka kuingia atatulipa sisi pesa ambayo itaingia kwenye kampuni, alafu tutambadilishia na nini? Na zile asilimia.
Na hisa.
Sasa hapo hapo anapotaka kuingia labda na yeye atoe milioni 10 kama mlivyotoa nyie, mkamuuzia hisa za asilimia 30, wewe umebaki na 20.
Yes.
Ile pesa inaenda kwenye kampuni au inaenda kwako sababu wewe umepunguza?
Yes, swali zuri kabisa. Ile pesa kwa sababu mimi ni mmiliki, inaweza ikaja moja kwa moja kwangu au tukakubaliana ingie kwenye nini? Kwenye kampuni ikuze nini?
Kampuni. Kuku sasa hao.
Exactly.
Ni makubaliano yenu nyewe wawili.
Makubaliano yenu. Sasa basi kwenye hiyo ndo general maana au maana kwa ujumla kuhusu nini?
Yeah.
Hisa.
Kuhusu hisa.
Okay.
Sasa tunapoongelea hisa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, kampuni ambazo ziko kwenye soko la hisa la Dar es Salaam sasa DSE, soko la hisa la Dar es Salaam, wakati zinaanza kutoa hisa zake kwa jamii, tunasema to the public, zilikuwa zimetumia namna hiyo hiyo.
Ndio. Yes, hiyo. Tunasikia sana hilo neno hiyo.
Kwa mara ya kwanza inasema sisi tunataka kupeleka hisa zetu kwa jamii, yoyote ambaye anataka kuwekeza kwenye kampuni yetu aweze kufanyaje? Kuwekeza ili tufanyaje? Tuendeleze kampuni.
Okay.
Then hiyo michakato inafanyaje? Inafanyika. Then baada ya hiyo michakato kufanyika, watu wananunua. Kuna kitu kinaitwa soko la kwanza na soko la pili.
Kwa hiyo kwanza, kwa mfano soko la hisa la Dar es Salaam, kuna watu walianzisha
Walianzisha.
kampuni ambayo ilikuwa inaitwa hivyo hivyo.
Kampuni zipo nyingi. Soko la hisa lina manage kampuni ambazo zinauza hisa zake.
Hisa, okay, sawa sawa.
Kwa soko la hisa ni kama
Yani si kama BOT.
Yeah.
sokoni unapoenda kununua nyanya. Soko la nyanya ukifika hapa unakutana na nyanya mbalimbali.
Na watu okay.
Soko la hisa lenyewe ni soko ambalo linasimamia kuuza na kununua hisa. Kwa makampuni yanapeleka hisa zake pale. Wewe ukitaka kununua hisa hauendi kwenye kampuni husika, unaenda sokoni.
Hapo sokoni ndo nakwambia bwana, kuna mwamba fulani hapo ndo unafaa wewe kuwekeza.
Yes. Yes.
Kuna hisa, okay. Sawa mwalimu Rebecca Bilionea, twende.
Umeona sasa Leo unasaisha.
Pepa inatoka leo hapa mtihani ama utoki mtihani? Okay. Mungu baba wewe.
Twende kazi.
Sasa basi hizi kampuni sasa zinapotaka kubinafsisha, tunasema tunataka kuzitoa kutoka kwenye kampuni binafsi kuwa kampuni za jamii, public company, a private na public company.
Ndio.
Kampuni ambazo haziko watu hawamiliki public zinaitwa private, tunaziita private company. Zinamilikiwa, tunasema kampuni ambazo zinamilikiwa na private individuals. Private individual ni watu binafsi, mimi na wewe. Umeelewa? Kwa baadaye tunaweza tukaamua tuzipeleke kampuni kwa watu jamii nyingine fanyaje iwekeze tu, tunaziita public companies. Kwa hiyo ukitaka kuzitoa kutoka kwenye private kwenda kwenye public ndio unauza hisa.
Okay.
Sawa, ukishauza hisa zile watu watazinunua. Wakishazinunua wanakuwa wamiliki kwa kiasi alichonunua. Ukinunua 10, ukinunua 20, kwa unakuwa mmiliki kwa asilimia uliofanyaje ulionunua. Ile process kwa mara ya kwanza inapofanyika, watu wakishanunua pesa zinaingia kwenye kampuni.
Okay.
Zikishaingia kwenye kampuni, ile kampuni inachukua zile pesa, inafanya shughuli za kampuni, then itatoa faida na kila mtu atapata faida kulingana na hicho fanyaje alichokiwekeza.
Sawa sawa. Sasa pale kwa mfano kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, michongo ni hisa, si ndio?
Sawa.
Zile kampuni huwa kuna biashara wanafanya.
Okay. Kuna makampuni sasa mpaka tunavyoongea mimi na wewe, soko la hisa lina kampuni karibia 29. Kwa hiyo ziko kampuni 29 ambazo zimeorodhesha hisa zake sokoni, watu wanaweza wakanunua. Hawana biashara nyingine wanaoifanya isipokuwa ndio biashara ambayo inafanywa na kampuni. Kwa hiyo faida inayopatikana kwenye kampuni ya mawasiliano ndio wanahisa wanafanyaje, wanapata. Kwa hawana biashara nyingine isipokuwa ile ya iliyozalishwa.
Wanapata. Yeah, okay. Sasa mimi nilikuwa nazungumzia kwamba yani mimi nimenunua hisa kwenye kampuni fulani. Hiyo kampuni ina shughuli inafanya huko, alafu ndo tunapata tunagawana fedha juu, si ndio?
Yes, ya kampuni.
Yes, si ndio?
Kwa ile faida ndo inagawanywa kwa
Kwa hiyo mimi faida mojawapo ninayoipata kwamba sihusiki kampuni inauza nini huko, mtajua wenyewe.
yes.
Wewe si umewekeza
Yes.
Mimi na kwenye hisa yangu mimi nasubiri tu.
baba? Wewe si mwekezaji?
Sasa kuna michongo ambayo kwamba bwana hisa kama sasa hivi na nini na nini, kama tunapata faida kwa sababu biashara huko haijaenda vizuri, mnapigiwa hizo story na mtu anaweza kamaindi kwamba mimi nimeweka, mimi sijui huko mnafanyaje, mimi ninachotaka mpunga uingie kutokana na hisa zangu. Shughuli ya kampuni inauza mayai, mayai yamevunjika mwaka huu hatujapata mpunga, hisa sijui imeingia kidogo, hilo nalo likoje hilo?
Okay, swali zuri sana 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 sana. Tunaposema kama tulivyosema mwanzoni kuwa tunafanya biashara, mimi na wewe tumeungana tunafanya biashara ya ufugaji wa kuku.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake mimi ni mmiliki na wewe ni mmiliki. Kwa hiyo ukinunua hisa na wewe unakuwa mmiliki. Hatua ya kwanza tunakutambua kama
Mmiliki.
Miliki.
mmiliki. Usijitoe.
Okay.
Wewe ni nani?
Mmiliki.
Kwa hiyo naruhusiwa kuja kuangalia mayai na nini.
Hiyo namba moja.
Ruksa.
Lakini sasa
Sio tu ikifanya vizuri ndo natamba mimi pale na miliki, mimi na share pale.
wewe ni nani? Wewe ni mmiliki. Kwa chochote kinachotokea kwenye hiyo kampuni ambayo umeimiliki, wewe unafanyeje?
Unahusika. Yaani unahusika na unakubaliana.
Hivi kwa mfano makampuni yanafanya biashara kubwa, wewe hisa yako tu ya milioni 50 na unaambiwa kabisa mtaji pale ni bilioni 500. Unaweza ukatamba kwa sababu mimi leo nataka nikaangalie hayo maji yanavyozalishwa huko.
Kunaweza ukaweza kuangalia, labda unamiliki benki fulani XYZ labda.
Kweli? Kwa mfano benki yes.
Ukasema wewe ni mwanahisa, ukasema ukaamua labda leo nataka nikaonane na mkurugenzi.
Nenda ofisini leo.
Unaruhusiwa.
Wize.
Anacheka.
Wanangu, unaibuka pale wanangu na miwani yako kubwa.
Anafanya kazi benki. Sio anafanya kazi, mimi mmiliki.
Wewe ni mmiliki.
Mimi ni mmiliki, mimi ni boss.
Yaani wewe
Vikao vya management mimi nakaa. Sasa kwa watu wangapi kwa mfano? Mabenki makubwa kama sio kutoa wawekezaji ni kibao.
Chimgege. Omari Chimgege kaweka tu 500,000 yake pale.
Na moja ya sifa ya mwanahisa au mmiliki ni kushiriki vikao au mkutano mkuu. Kuna kitu kinaitwa annual general meeting, kila mwaka huwaga kinafanyika.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Bea amechokozwa, amekasirika kweli kweli, akatutengenezea mdundo huu ambao tunapitisha maneno yetu juu. Mazungumzo yanasindikizwa na hiyo burudani kwa mbali, basi tunapata mzuka kabisa. Leo tupo kwenye somo la hisa hapo, uwekezaji na naona Sean Wizi naye anatafuta kihela hivi akawekeze kwenye ile kampuni kubwa, nawe awe mmiliki naye atambe hivi.
Sasa ndo hapo hapo nilikuwa nasema kwamba wamesema 2300, of course 2300, ilikuwa ni
Nini ulikuwa unamaanisha nini?
ile pale kiwango cha hisa moja.
Kampuni ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa zipo kampuni 29.
Ndio.
Na kila kampuni ina bei yake. Kwa hiyo nilitolea mfano wa kampuni moja.
Kumbe kwa ni mfano. Kwa hiyo unakuta lakini kiwango cha chini ya sasa makampuni ni shilingi ngapi?
Kuna kampuni ambazo zinauzwa 1000 hisa moja, nyingine 400, nyingine 300, nyingine 10,000, nyingine 17,000.
10,000, laki.
Laki hakuna, kwa DSE hakuna kampuni ambayo inauza laki.
Sasa kuna mabinti nawasikia story.
Okay.
Yaani anakimbia jioni nataka nikanunue hisa. Yaani kuna hiyo anaenda kwenye mfumo anaingia. Vipande sijui na nini, hivi vipande ni nini na nini.
Vipande.
Maana watu wanatamba hela hisa zao wewe. Sikia jioni muda kununua hisa wewe.
Vipande.
Yaani nyie mmeleta balaa nyinyi.
Kuna usiniambie.
Hatari
Vikundi kibao vya wadada.
Wakwambia muda kununua hisa wewe. Haya, tuambie hivyo vipande na nini.
Vipande sio ni tofauti kidogo na hisa.
Okay.
Vipande kwa Kiingereza tunaita units. Vipande vinatokana na mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Ninaposema mifuko ya uwekezaji wa pamoja, zile UTT na wengine wanaofanya na mifuko ya uwekezaji. Kuna kampuni ambazo kazi yao kubwa ni uwekezaji.
Kwa hiyo mimi nafungua kampuni, nikishafungua kampuni kazi yangu kubwa inakuwa kuwekeza kwa niaba ya wananchi au kwa niaba ya wawekezaji. Kwa nakusanya pesa kutoka kwa watu mbalimbali, nikishazikusanya naenda kuziwekeza kwa niaba yao.
Kwenye kampuni nyingine.
Faida nyingine kwenye maeneo mengine.
Watu wanajiongeza
Kwa hiyo zile return au faida zinazopatikana baada ya mimi kwenda kuwekeza ndo nampa kila mtu kulingana na alicho.
kile kilichopatikana kule.
So ile unit au kile kisehemu cha ununuzi ndo tunaita vipande. Kwa wanasema nenda kununua vipande 20, vipande 30. Kwa unakuwa niviwekea bei. Kwa mfuko wangu kipande kimoja kitakuwa kinauzwa 200. Kwa unanunua kulingana na hela ulifanyaje ulionayo.
Hivi hizi story na hii michongo inayofanywa, kuna mataifa yanategemea tu hivyo na uchumi unakuwa mkubwa kabisa, yani kwenye hizo mishe.
Kusema mataifa tunaweza tukaenda mbali kidogo, lakini kuna watu ambao na kuna taasisi na kampuni ambazo zinategemea hivyo na zinapata faida. Na ukisoma ripoti, hata ukisoma ripoti ambayo nimesoma mara ya mwisho kusoma, sekta ambayo ya pili kwa kuongoza kwa matajiri duniani ni sekta ya fedha na uwekezaji.
Okay.
Kwa unaweza ukamiliki hisa na ukawa one among of the greatest richest person kuweza kuexist. Na hata matajiri tunaita Warren Buffett
Unaweza ukaja kwa Boaz hapa, Jeff Boaz au kina Warren Buffett.
Twenye mapesa.
Huyo mwanangu huyo umemtaja Warren Buffett, mshikaji wangu huyo.
wanamiliki hisa za makampuni.
Sema akajipata, akajipata sasa hivi.
Na chat sana. Sema siku hizi apokee simu zako.
Simu ashiki Warren Buffett.
Ndio tatizo.
Yuko busy na nini na mambo ya dunia na nini.
Kuna namna mshu wako wa kutengezea misingi kuwa hapa wewe leo ulipo. Ukiwa kama mama ama ukija kuwa mama, kuna kitu gani umejifunza kwenye malezi hususan kwenye matumizi ya fedha pia na uwekezaji?
Kwanza kabisa nyumbani kwetu wanasemaga watoto wanajifunza kwa kuona. We learn by example, yani watoto wanajifunza kwa kuona. Hata mimi mwenyewe baba yangu hakunifundisha moja kwa moja kuwekeza, lakini nilikuwa namuona anapita vikaratasi, weka hii chumbani. Nikawa najua, yani hisa nilikuwa naijua kutoka, lakini sio kama alinifundisha unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Mtotoni.
Lakini nilivyoji expose baada ya kufika chuo nikakutana na wengine na elimu, mitandao ya kijamii, ndo nikajifunza kwa undani. Nilipojifunza kwa undani, yeye akanipa confidence kuwa inawezekana. Kwa nilijifunza mwenyewe technical know how tunasema kuwa inatakiwa ifanyike hivi na hivi na hivi. Sasa kupata uhakika kuwa huku nikiweka nitapata faida ni yes. Akaniambia mimi nilifanyaga hivi nikapata hivi. Baba yangu mimi alinunua hisa kipindi hicho kampuni moja ikiwa inauzwa 500. Leo hiyo kampuni inauzwa 17,000 hisa moja.
Okay. I see.
Sure.
Hatari.
Na kitu
Rebecca Mshua, niamini mimi.
kingine uliuliza swali zuri kuwa ni kitu gani nimejifunza ambacho natamani kuwarithisha watoto wangu. Ni kitu kimoja tu. Watu wengi sana either wanakijua au hawakijui, hawakichukulii katika ukubwa wake. Unapopata pesa yoyote, kwenye hiyo pesa kuna vitu viwili.
Okay.
Kuna chakula na mbegu.
Ndio.
Chakula na mbegu.
Somo zuri hapo hapo.
Kwenye kila pesa unayoipata kuna chakula na mbegu.
Na mbegu.
Kama vile tulikuwa kijijini kipindi kile tukivuna, kwenye yale mavuno kuna chakula na mbegu.
Na mbegu. Kwa okay.
Watu wengi tunadhani tukipata pesa ni kula tu. Mbegu maana yake nini? Mbegu ni kesho, unapanda, unavuna tena.
Shakula.
Sasa tunasikia watu wa aina nyinyi mnawekezekeza huko kuna ubahili sana. Viendana vipi na ubahili? Maana wachumi na watu wa mzee, fedha yao kuipata.
Okay.
Yeye anakwambia hii ni mbegu tu, chakula bado hapa.
Hapana, sio wabaili. Sema nadhani tu jamii yetu imejengewa au ina mazoea ya kutumia pesa kiholela.
Au ndo discipline hiyo. Lolela.
Akionekana mtu ambaye ana discipline anaonekana ni bahili. Lakini tunasema pesa ina chakula na mbegu. Usipoifundisha pesa wapi pa kwenda, yenyewe itajitafutia pa kwenda.
Kweli.
Ndio inaenda baa. Na kwa shida inaondoka kwako inaenda baa.
Au Riverside.
Kuna ndugu yangu anasema hivi, money is faithful servant. Faithful servant, but very toxic master.
Seva. No.
Kabisa.
Uki direct vizuri pa kwenda itakuwa very faithful.
Alisema.
Lakini yenyewe ukitaka ikuongoze itakuongoza.
Hatari. Sasa nimeona kuna kama ushawishi mkubwa sana wa kampuni nyingi. Kwanza kabla sijakuuliza swali hilo, nataka nikuulize swali. Ni bora uwekeze moja kwa moja wewe ama uwekeze kwa wale hiyo mifuko ya pamoja? Yaani kwa yule mwekezaji ambaye anaenda kuwekeza. Au wewe bora wewe upenye tu moja kwa moja kwa kampuni pap.
Okay.
Ubora unategemeana na fakta mbalimbali au vitu mbalimbali. Cha kwanza ni malengo yako na uwezo wako. Kwa kama malengo yako ya uwekezaji, labda mfano unataka labda pesa ndani ya miezi miwili ijayo au miezi mitatu ijayo, na unashauriwa kuwekeza kwenye ule uwekezaji wa pamoja. Ila kama malengo yako labda ni ya muda mrefu, miaka miwili, miaka mitatu, mimi binafsi nakushauri wekeza moja kwa moja kwenye hisa.
Kwa kampuni kwenye
Au uwezo wako, let's say uwezo wako labda ni kidogo kidogo zaidi, au mifuko ya uwekezaji wa pamoja inakupa room au fursa ya kuwekeza kidogo kidogo zaidi.
Kidogo.
Lakini vile vile kwa wale watu ambao hatuna uelewa mkubwa sana wa haya namna ya mambo ya uwekezaji yanafanyika, unashauriwa kuwekeza kwenye ule uwekezaji wa nini wa pamoja, kwa sababu wale wana wataalamu.
Wanajua. Okay. Sasa kwa mfano kampuni uzalishaji huko wamepata hasara, mimi hela yangu nitapata vipi niliwekeza?
Sasa
Tunarudi kule kule kuwa wewe ni mmiliki.
wewe ni miongoni mwa
Sasa ili sasa uwe kwenye sehemu nzuri ya kutokupata hasara, unatakiwa sasa ujue namna ya kuchambua, kujua kampuni ipi nzuri, kampuni ipi mbaya, kwa sababu ndani ya soko letu kuna kampuni tangu zimeorodheshwa hazijawahi kupata hasara, na kuna kampuni tangu zimeorodheshwa hazijawahi kuacha kulipa gawio.
Ipi?
Kumbe hiyo ndo gawio. Sasa Rebecca, wewe unamiliki makampuni mangapi?
Mimi namiliki zaidi ya makampuni matatu.
Tajiri kabisa. Huko kote una hisa zako.
Huko kote nina hisa, na sio lazima umiliki hisa nyingi. Nilisema unaweza ukamiliki 10, 20, 30, wala watu hawatakiwi kuogopa.
Ndo mmiliki hata moja.
Sasa tunaona kama tena hususan serikali kama kuruhusu watu wengi kuja kuwekeza kwenye hisa.
Hata wewe unaweza ukamiliki.
Kuna kama watu makampuni yanafunguka, mtaji umewaishia ama ni nini?
Hapana, kuna sababu kuu mbili kama sio tatu za kwa nini makampuni yanaruhusu watu wanunue hisa. Sababu ya kwanza tunaita ubinafsishaji wa kampuni za kiserikali.
Okay.
Tunakumbuka katika historia ya Tanzania, wakati tunaanza kipindi cha Nyerere, makampuni yote yalikuwa yanamilikiwa na serikali.
Serikali ndio.
So baada ya kuenda kutoka kwenye ile era ya kipindi cha zama za Mwalimu Nyerere, tukaja zama nyingine, zama nyingine, ikaja zama za kubinafsisha. So namna ya kwanza Mkapa, namna ya kwanza ya kubinafsisha kampuni za serikali au taasisi za serikali ni kuruhusu watu wengine wanunue nini?
Mkapa ile wenyewe.
Hisa. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Mfano kama kuna kampuni kubwa hapa tunazosema, mfano kama hiyo ya kwanza kuorodheshwa kwenye sokoni, ilikuwa inamilikiwa 100% na serikali. Kwa serikali ikasema sisi tunazitoa hizi kampuni, asilimia kadhaa tutabaki nazo, wengine wafanyeje? Wanunue. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kampuni zinahitaji mitaji. Kampuni, mimi na wewe tumefungua kampuni, tumepata fursa nje ya nchi, tunataka mtaji zaidi kukuza. Kuna kampuni zipo ndani lakini zinataka kufungua biashara labda Dubai, Kenya, Uganda, na Morocco, Ethiopia. So zinahitaji mtaji mkubwa. Ili kupata pesa nyingi, kwenda kukopa benki ni gharama zaidi kuliko kuuza hisa.
Unaona kama kwenye makampuni ambayo serikali imeachia hisa hivi, serikali imepata faida kubwa kuliko zile ambazo inaendesha yenyewe kwa jicho la kawaida, unaona eh?
Yeah. Kwa jicho la moja kwa moja imepata faida kubwa, kwa sababu tunajua serikali mara nyingi yenyewe sio wafanyabiashara, ila ukimpa mtu asimamie inakuwa rahisi zaidi.
Mambo ni mengi. Yes, yeah, ni wale. Okay, sawa sawa.
Vile vile inakuwa nje, serikali inakuwa nje, ni rahisi kusimamia
Yeye anachotaka ushuru wake tu, fedha yake tu.
strictly, yeah.
Rebecca bilionea. Broker wako ni nani? Nimeona na picha yako hapo Rebecca. Broker wako. Broker ndo nini tena?
Si dalali ule.
Au ndo wale alafu ndo anaenda kuwekeza?
Si hao ni madalali, okay.
Broker ni kama ninavyosema, broker ni dalali. Sasa kwa nini yuko broker? Kwa nini ni dalali? Dalali wa hisa ni tofauti na madalali wale wengine.
Okay.
Sekta ya uwekezaji kwenye hisa ni sekta fulani ambayo iko nyeti. Kwa hiyo serikali imetunga sera ili wewe usajiliwe uweze kufanya biashara, kununua na kuuza hisa, lazima awepo mtu au taasisi ambayo itakusaidia kukusimamia. Kwa broker, ye kazi yake ni kwanza kukusimamia, kiunganishi kati ya mimi mwekezaji na soko,
Daraja hiyo.
lakini pia ni mshauri wa uwekezaji.
Na wewe vipi? Sio dalali?
Hapana, mimi sio dalali, mimi ni mtoa
Dalali wanapiga
Dalali
elimu.
sound yale.
wanacheka.
Piga sound uchomoki.
Chekeza.
Dalali anakupiga pap pap kwenye mtandao kimcheki huyo.
Wenyewe sio?
Uko ukiwekeza hivi na mimi unataka kwenda vacation mwakani usipate tabu na nini na nini.
Mimi nipo pia, ndio maana mimi nipo pia.
Vimba.
Yeye dalali, mtu akisema tu dalali anaweza akaniona kama mimi au wewe, lakini dalali kwa Jinsi wanavyo operate wenyewe ni kampuni ambazo zimesajiliwa maalum kufanya shughuli za kidalali kwenye soko, sio mtu binafsi. Ni kampuni ambazo zimesajiliwa, zina vibali na zinasimamiwa.
Okay. Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi naweza nikaweka hela fulani pap kwa ajili ya mwisho wa mwaka kutumbua, kupiga kuweka bata, nikaiwekeza mwanzoni kabisa mwa mwaka.
Inawezekana. Mfano kama kuna kampuni moja hivi ipo sokoni, Januari mwaka huu ilikuwa inauza hisa zake, hisa moja ilikuwa inauza 670. Lakini hivi tunavyoongea hisa yake ile ilikuwa inauza 670 Januari inauzwa 1140.
Kwa hiyo wanaokuja, yule alionunua kwa 100 anapata faida kutokana na huyu alionunua.
Faida
Hivi Rebecca, na hapo hapo nataka mani kujua hichi ni kitu cha muhimu sana na cha msingi.
yes.
Umewekeza kwa mfano, umesema hapo kama ilikuwa inauza hisa moja 670, ukawekeza labda hisa labda za milioni 100.
670. Sawa.
Sawa? Ukachill. Unayo option ya kuendelea kuongeza hisa?
Yeah, unaweza
Au kuna kikomo kwamba sasa wewe kwa sababu tuko wengi, wewe yako hiyo hiyo kwa maana 30 au 10 hutaki kuongeza juu hapo?
hapana, wakati wowote unaweza ukanunua na kuuza hisa. Kama ulianza labda na milioni 10, ukasema kesho nimepata tena hela unanunua nyingine, unanunua nyingine, unaongeza, unaongeza, unaongeza.
Kwa hadi hata za bilioni hata za nini una
Hakuna ukomo. Kwenye hisa ni tunabadilishana, ni kama kuuza na kununua. Kwa kinachofanyika sasa hizi kuna watu wanazimiliki hizi hisa.
Okay.
Kwa ili wewe uzipate inabidi yeye auze, wewe ununue.
Hapo nimeelewa. Hapo ilikuwa nadhani
Na kuna wao wengine kila mwezi wanapata asilimia fulani ya faida inamwagwa ama okay.
Kwenye hisa ni tofauti. Kwenye hisa faida yake kama tulivyosema, kwenye hisa ni biashara. Biashara huwezi kupata kila mwezi. Biashara tunapata mpaka mwaka ukiisha, tunafunga hesabu, hii ndo return.
Yes.
unaenda zako wapi hapo? Kwenda kula bata hiyo na hela yako ya bata. Tunajua kuna familia za kishua hizo zina
Yeah.
Wale ambao si kwa mwezi wanapata asilimia fulani
Au sasa ndo wako kwenye hiyo mifuko ya uwekezaji wa pamoja, ndo ina room ya
pamoja.
Unity mambo hayo.
kuweka kila mwezi. Hisa faida yake kuu ya kifedha ziko hizi mbili.
Mbili.
Ya kwanza tunaita gawio au dividend, ambayo inapatikana baada ya kampuni.
Hiyo hata mitandao ya simu inafanyaga hiyo.
Yeah, ile gawio ambayo tunaipata.
Asema mimi wananipa ndogo inoma ya.
Ndogo.
Jamaa bana.
Kwa hiyo
Mimi bana sangile bana naona message nimeamka asubuhi, mtandao wangu umenipa shilingi 170. Kweli?
Kama una hela vile.
Au kwa sababu usijewekeza hivyo, lakini sinaweka mpunga pale na chaja na nini.
Oh yeah,
inategemea asilimia, yani unajua zile faida.
Sasa mimi nakuja kuwekeza kwenye kampuni sasa.
Unawafuata.
Kuweka, yeah, unaweza ukawekeza kwenye kampuni hiyo hiyo.
Nawafuata huko huko.
Kwa hiyo sasa faida ya kwanza ni gawio. Gawio inapatikana kampuni ikishafanya operation zake katika mwaka mzima, then imetengeneza faida. Ile faida ndo tunaamua sisi wamiliki. Sawa, unaelewa kwenye biashara, ukipata faida kuna mambo mawili ya kufanya: kuirudisha kwenye biashara au kuila wewe kama mmiliki, au ukaigawa asilimia kadhaa irudi, asilimia kadhaa tugawane. Kwa kwenye makampuni ambayo yako kwenye soko la hisa waga yanafanya hivi, yana kitu kinaitwa sera ya gawio au dividend policy. Kwa inaamua
Sawa. Paparazi, ngoja tumalizie, nisingeuliza hili swali, inawezekana kumbe mtu hapa tange ni nyonga.
Sawa.
Huyu ni msikilizaji anatusikiliza, anasema Unyayo wa Kambale, nisaidie kumuuliza dada hapo, fixed account inaendana na hisa? Anaitwa Raymond kutoka Yumbo, Dodoma.
Sawa. Fixed account ni tofauti na hisa. Fixed account manake unachukua pesa yako unaiweka kwenye kampuni, kwenye benki, labda benki XYZ. Alafu ile benki inasema hivi, kwa mwaka tutakuwa tunakupa labda riba 3%. Kwa benki inachukua ile pesa yako inaenda inakopesha. Unajua taasisi ya fedha kazi yake kukopesha. Inachukua ile fedha yako inaenda kufanyaje? Inakopesha. Ni tofauti na hisa. Hisa manake umenunua umiliki wa ile benki. Kwa fixed account manake utapewa faida yako kila mwaka ni ile asilimia ambayo umefanyaje, mmekubaliana.
Kutokana na kiasi hicho umekekeza.
Umewekeza, okay.
Lakini hisa utapata faida kulingana na performance, utendaji kazi wa nini, wa benki. Mfano kama sisi mwaka jana, mfano kuna hisa moja tumelipa labda dividend shilingi 50, mwaka huu imekuwa 65, labda mwakani ikawa 70. Kwa kulingana kama kampuni inafanya vizuri, maana utaendelea kufanya nini? Kukuza.
Wewe ulikuwa kipanga nini Rebecca ya shule?
Rebecca.
Miongoni wanaongoza ongoza darasani namba 1, 2, 1, ukichemka sana 3.
Nilikuwa kipanga. Nilikuwa hapo.
Basi unaonekana tu.
Rebecca bwana, tunakushukuru bwana. Sisi tukikaa na yeye tutapiga story
Asante sana.
Hadi asubuhi.
nyingi hapa, itakuwa ni shida. Lakini tumeelewa.
Kwa hiyo inawezekana ukawekeza kwenye hisa na ukapata mafanikio. Kuna kama wewe mambo ya biashara sio mambo yako.
Sawa. Yes.
Uwekezaji wa hisa ni uwekezaji ambao ukiwa very serious na ukachagua kampuni nzuri ya kuwekeza. Mfano kama hiyo kampuni ambayo inauza labda hisa zake 1140, ilianza kuuza hisa zake shilingi 150 kwa hisa moja.
Kwa imagine uliwekeza, ulikuwa umenunua hisa moja 150, leo imefika 1000.
Labda kwa 200, 300 huko leo.
Leo imefika hisa ile ile 1000.
Leo unyama. Tukutafuta utuambie wapi pazuri si tuwekeze bana.
Rebecca pamoja. Kwenye mitandao unapatikana vipi Rebecca?
Mimi napatikana kwenye Instagram kama Rebecca the Billionaire.
Rebecca the Billionaire.
Yeah, TikTok pia Rebecca the Billionaire. Yes.
Rebecca the Billionaire.
Tukutane kule tujifunze masuala ya uwekezaji kwenye hisa, namna ya kufanya uchambuzi wa kampuni nzuri ya kuwekeza, ujue unaanzaje kuwekeza kwenye hisa, vitu gani vya msingi vya kuzingatia kabla hujawekeza na baada ya kuwekeza. Vile vile natoa ushauri. Kuna watu wazazi wao labda walinunua hisa, wakasikia babangu mimi alikuwaga na hisa, hajui anafanyeje.
Alafu alifariki.
Kuwa pia anatoa ushauri namna ya kufanya, kwa sababu wengine hawajui tu namna ya kufuatilia. Unaweza ukafuatilia kama mzazi.
Kuna washua wamewekeza afu mikampuni mingine sasa mbona haisemi, haitoi
Yes.
Alafu wengine siri, unajua washua watu wa siri.
taarifa, imekausha hivi.
Changamoto inakuwa inawezekana labda aliweka mawasiliano ambayo sasa hivi hayana, wanatuma email au namba za simu hawapokei.
Kumbe ana mapesa mengi huko.
Sema sasa wasitume tu email, wapige simu. Mbona mzee hapatikani
Hapatikani.
Hapatikani.
aliyewekeza hapa na nini? Yaani iwe hivyo eti.
Hapatikani.
Kwa hiyo
Sawa.
Sasa hii ni kampeni ya tokomeza ohe hahe.
Oya tu wapungue kidogo.
Sasa wewe zetu wewe inabidi tupungue, tunazidi kuwa wengi. Rebecca kaja kutusanua, kutupa madini jinsi gani
Bana sisi ni maoe hahe, tunajitafuta na sisi. Tutakuja huko.
kila la heri.
Tunashukuru. Mungu akubariki.
Tunataka kuwa bilionea kama wewe.
Karibu sana, inawezekana kabisa. Tuwe wengi mabilionea.
Sawa. Safi.
Unaweza ukahamisha hisa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu. Mfano kama mtu mzazi amefariki, anataka kuhamisha kwa mrithi, zinahamishwa. Unaweza ukamwekezea mwanao, unaweza ukamsajilia. Tunaita minor registration. Mtoto amezaliwa na miaka 2, miaka 3, ukamnunulia hisa.
Na hata wazazi na wawekezaji waache kuweka siri siri hizi mambo. Weke wazi kwamba bwana, mimi wanangu nina hisa sehemu fulani, mawasiliano ni haya ni haya, likitokea la kutokea fresh tu.
Na hisa. Asante.
Shukrani.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana Infoz. Subscribe and follow us.